Masuala yanayoathiri wenyeji wa Pwani, wakielewa fika kwamba hii ni fursa mwafaka ya kupata sikio la wapiga kura. Mbali na hayo basi, umaarufu ambao kundi hilo limeonekana kupokea kutoka kwa wakazi wa Pwani unasemekana kuchangiwa pakubwa na mwanya wa uongozi, ambapo wengi wanasema mkoa wa Pwani bado haujapata kiongozi mwenye ushawishi mkuu. Siasa na uongozi wa Pwani ndio zinatupambia makala ya Kinyang'anyiro.
Je, unawakumbuka? Ni Ronald Ngala, Karisa Maitha na Sharif Nasir, wachache tu kati ya viongozi waliotajika katika mkoa wa Pwani miaka ya nyuma. Kupitia utawala wao walinakiliwa katika kurasa tofauti na wenyeji, upande mmoja ukiwataja kama viongozi waliotetea maslahi ya Pwani na wengine kusema walitumia mamlaka yao kujineemesha wenyewe badala ya kutumia nafasi hiyo kukomboa wakazi wa Pwani kutoka kwenye minyororo ya mahangaiko.
Wakati marehemu Ronald Ngala anapoingia katika uongozi wa Pwani wakati wa uhuru, tunamwona marehemu Ngala anashika mawazo ya watu wa Pwani kwa sababu walikuwa na mfumo wa majimbo.
Hakuna kitu chochote ambacho viongozi wa Pwani kuanzia wakati Kenyatta mpaka hivi leo kwamba kuna wananchi wamefaidika na uongozi wao ama kumekuwa na mabadiliko ya uhakika ya kuleta ya kutetea haki, masuala ya ardhi, masuala ya makazi, masuala ya elimu, hakuna.
Tangu kufariki kwa watatu hao, au niseme tangu jadi, mkoa wa Pwani umeshuhudia jaribio la viongozi tofauti kutaka kuvikwa taji la miamba wa Pwani. Lakini machoni pa wenyeji, uongozi wa Pwani hadi sasa haujaweza kukabili ukame wa uongozi unaowakumba. Wasomi wa kihistoria wanasema hali hii ndio imelazimu wenyeji kuchukua mkondo mpya, ule wa kusaka mbinu za kujikomboa wenyewe. Na si ajabu unapoona vuguvugu la MRC likipewa sikio na makumi ya wakazi wa Pwani, kigezo kikiwa vuguvugu hilo kwao sasa ni sawa na papa anayevuma baharini.
Kuna mwanya mkubwa sana wa uongozi katika Pwani, na ni kwa sababu tangu Ronald Ngala aage dunia mwaka wa 72 hatujatokeza kiongozi yoyote wa Pwani ambaye anaelewa maslahi na shida ambazo zinawahusu watu wa Pwani.
Suala la umiliki wa ardhi ni mojawapo ya masuala ambayo yamesalia kuwa mwiba kwa wakazi wa Pwani tangu mwaka 1887 pale kiongozi wa Oman Said Said alipokodisha maili 10 za ukanda wa Pwani kwa kampuni ya Imperial British East Africa na hivyo kuwafanya wenyeji kuwa maskota katika ardhi yao wenyewe. Na tangu wakati huo ardhi ya Pwani imegeuka kuwa mali ya wachache, wanasiasa na mabwenyenye.
Baada ya kifo cha Karisa Maitha, tunaona kwamba kunakuwa tena na ukame tena wa uongozi Pwani. Ukame huu ulionyesha mwanya mkubwa.
MRC wana ushawishi mkubwa sasa, sio kwa sababu wana uongozi mzuri, lakini nadhani yale mambo ambayo wanataja ambayo yanawahusu wa Pwani ni mambo ya ukweli. Kwa mfano wanasema Pwani si Kenya, na ukizingatia jambo hilo, ni kwa nini MRC wanasema Pwani si Kenya? Ni kwa sababu wanaona kwamba mashamba yote ya Pwani yameweza kumilikiwa na watu kutoka sehemu zingine za Kenya.
Kabla wakati uhuru, mkoa wa Kati asilimia karibu 30 ndio katika poverty level, au ilikuwa zaidi kama 60 iko poverty level, lakini iko juu, Pwani iko chini. Lakini muda si muda poverty level ya mkoa wa Pwani ni juu zaidi, bado maskini mkoa zaidi kuliko katika mikoa mingine ya Central na Rift Valley.
Kunyakuliwa kwa uhuru kulidhaniwa kuwa kungetoa suluhu hasa kuambatana na swala la umiliki wa ardhi, lakini miaka 49 baadaye wazaliwa wa Pwani wanasema hawana lolote la kujivunia ila kutizama ardhi wanayoamini kuwa yao ikisimamiwa na watu kutoka nje.
Yule mwananchi anayeishi humu na ameishi humu miaka hii yote ni lazima apate ardhi yake alime.
Huku ahadi za kila mwaka wa uchaguzi kutoka kwa viongozi zikisalia kuwa ndoto ya kusadikika.
Umeorodheshwa miongoni mwa mikoa yenye mvuto mkubwa, sio kwa watalii pekee, bali hata kwa wanasiasa kila mwaka wa uchaguzi. Tayari viongozi kadhaa wameanza kutupia macho mkoa huo ulio na zaidi ya watu milioni 3, huku pembeni baadhi yao wakinong'onezana na kundi la MRC ili kupata tiketi ya kuwalisha nyama ya ulimi wapiga kura mkoani humo. Waliochukua misimamo mikali dhidi ya kundi hilo pia wameonekana kulegeza kamba.
MRC wanaongea lugha ya Raila, ile lugha yetu ya ukombozi. Ni wale watu ambaye wameona dhuluma ambayo imefanyika tangu uhuru mpaka wa leo.
Honorable Kioni has already drafted a motion to look into the issue of having a select committee that will dialogue with the MRC and the issues that affect them so that we can find a lasting solution to this issue.
Wapwani waweze kupata nafasi za kazi na waweze kutambulika kama watu ambao wana uwezo kama watu wengine katika jamhuri yetu ya Kenya. Hapo utaweza kudidimisha nguvu ya MRC. Lakini tukiwacha na tukasema kwamba hatutaki kushughulikia mambo ya MRC, tuweze kuilaumu MRC, lakini tena tusishughulikie mambo ya pwani, basi MRC itapata umaarufu mkubwa sana.
Ukiangalia hii sarakasi ambayo inachezwa sasa kuhusu MRC na uongozi wa Pwani, na kila mtu anataka kujitolea kama yeye ndiye mwenye suluhu ya tatizo la Pwani, ni kwa tamaa ya siasa. Manake kila mtu anajitakia kura na wanaona jambo la MRC linaweza kumsaidia yule ambaye atajitokeza kama kwamba yeye ni rafiki wa MRC.
Ndio umekuwa mtindo kila mwaka wa uchaguzi ambapo wanasiasa na hata marais waliotangulia wakitajwa kuwa wenye kutumia masaibu ya wenyeji wa pwani kama chambo cha kujinufaisha, hasa suala la ardhi, huku kila anayepiga guu mkoani humo akiahidi kutatua shida za wenyeji wa pwani pindi atakapoingia uongozini.
We don't want to rob anybody of his property. We're not concerned of robbing people of their property. No.
Kila mwananchi aliye na ardhi awe na cheti chake.
Hakuna ardhi katika nchi ya Kenya ambayo ni ya mgeni. Hata mtu alitoka Kenya in the year sijui 19 turudi, na alikwenda sijui alikwenda wapi, na ngali ana haki ya shamba katika Kenya na alijalimwa na mtu wa Kenya. Hiyo hatuwezi kukubali.
Wewe kwa kutaka haki yangu mimi.
Japo vuguvugu la MRC limetajwa kuwa haramu, wajuzi wa mambo wanasema umewadia wakati kwa matatizo yanayowakabili wenyeji wa pwani kama vile swala la umiliki wa mashamba, viwango duni vya elimu na uchumi kuchukuliwa kwa umakini pasina kutawaliwa na siasa na tamaa ya uongozi.
Ukiangalia masuala ya elimu kwa mfano leo mkoa wa Pwani, leo tunaweza kusema vipi mkoa wa Pwani ina shule 1550 za primary za msingi na shule 250 za sekondari. Hiyo ni sawa na eneo moja la bunge la mkoa wa Kati.
Pwani sasa bado inatafuta kiongozi, na pengine katika takataka nyingi ambayo inachomeka sasa, katika vurumai inayotokea baina ya viongozi mbalimbali, kutazaliwa kiongozi ambaye anaweza kutekeleza matakwa na majukumu ya nini ya wapwani. Haijapatikana.
Na kwa wenyeji wa pwani, tumaini lao ni kuwa waliohakikishiwa chini ya katiba mpya, hasa mfumo wa uongozi kupitia serikali za ugatuzi, hatimaye utatoa utatuzi wa shida ambazo zimesalia kuwa kama wino usiofutika maishani mwao. Zubeida Koome, KTN, makala ya Kinyang'anyiro mwaka 2012.